Somo la leo lina kichwa kinachosema hatari ya kujiita au kuitwa jina usilostahili. Sasa leo tunakwenda kuangalia wale wanaojiita au kuitwa majina wasiostahili. Hii ni sehemu ya kwanza katika somo hili la leo. Kuna mtu anaweza kajiita ni mwanajeshi, kumbe sio nini? Mwanajeshi. Sasa piga picha, wewe ni unajiita mwanajeshi, unajiita komando, unajiita ni nani? Tuchukue mfano mwanajeshi, umechukua sare za jeshi za baba yako ukavaa, ukapita mtaani. Watu wanadhani wewe ni mwanajeshi, kumbe sio nani? Sio mwanajeshi. Alafu ukakutana na wanajeshi. Katika dunia hii kuna watu wanaitwa wachungaji. Kuna watu wanaitwa nini? Wachungaji. Na kuna watu hawajui kazi za wachungaji. Kuna mtu anaweza kajiita mchungaji ila hajui kazi ya mchungaji. Wengine wanajua, wengine hawajui. Unapojifunza habari za kazi za wachungaji ziko mbili. Kazi ya kwanza ni kuchunga. Kazi ya pili ni kulisha. Kuchunga na kulisha ndizo kazi za mchungaji. Hebu tujifunze katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 23 fungu la 4. Anasema, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha. Kwa Mungu anasema ataweka wachungaji watakaowalisha. Kwa kazi ya mchungaji ni kulisha. Ezekiel 34 fungu la 10. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo. Haya, Yohana 21 na lile fungu la 15 inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo zangu, kondoo wangu. Kwa kazi ya mchungaji ya kwanza ni kulisha. Kufanyeje? Kulisha. Kulisha. Kulisha nini? Kulisha nini? Kulisha chakula kondoo. Chakula ambacho kinazungumziwa ni neno la Mungu. Maneno ya nani? Maneno ya Bwana. Ukisoma Ezekieli 3 fungu la kwanza hadi la 3 inasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako sasa, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Kwa hiyo chakula ambacho wachungaji wanatakiwa walishe kondoo ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Mathayo 24 fungu la 45 hadi 47, kuna neno la Bwana linasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa Yesu alitoa unabii kwamba kutakuwa kuna makundi mawili ya watumishi wake, watumwa wake.
Sasa leo tunazungumzia wachungaji. Siku nyingine tutakuja wainjilisti, tutakuja hata wazee wa kanisa. Kwa aliona makundi mawili ya wachungaji. Kundi la kwanza ni mchungaji ambaye ni mwaminifu na ni mwenye akili. Sawa? Lakini pia kundi lingine ni mchungaji ambaye sio mwaminifu lakini pia hana nini? Hana akili. Sasa hawa wachungaji wamewekwa ili kulisha watu wa Mungu chakula. Kwa sifa ya mchungaji wa kweli ni kama zifuatazo. Jambo la kwanza, anatakiwa awe mwaminifu kwa Bwana wake. Nani? Kristo aliyempa kazi. Jambo la pili, anatakiwa awe na akili. Sio akili za kwenda kusoma vyuo au kusoma nini mambo mengine. Akili. Kwa akili hii sio akili ya ma PhD, hapana. Hii ni akili itokayo wapi? Mbinguni, ambayo inaombwa. Inaombwa wapi? Kutoka juu. Inaombwa juu. Lakini pia anatakiwa awe amewekwa na nani? Na Bwana wake, yaani Yesu kamweka, sio kajiweka. Lakini pia anatakiwa awe na saa. Awe na saa. Awe na saa. Hii saa kazi yake itamsaidia kutambua kwamba huu ni wakati fulani. Na tunapozungumzia saa, tunazungumzia dalili. Dalili za ujio wa Bwana wake. Lakini pia huyu mchungaji anatakiwa awe na ratiba ya chakula. Awe na ratiba ya wakati wa chakula. Kwamba wakati huu ni wakati wa kula hiki, wakati huu ni wakati wa kula hiki. Sasa mchungaji ambaye anajiita mchungaji, yaani wewe unajiita mchungaji na watu wenda wanakuita mchungaji. Jambo la kwanza, unakuwa sio mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Unaweza kuwa unatoa zaka vizuri, unatoa nini, lakini kuna mambo ukibanwa vizuri unakuwa sio mwaminifu kwa nani? Kwa Bwana. Lakini pia jambo lingine, huna akili. Huna nini? Akili. Akili gani? Akili zitokazo mbinguni. Jambo lingine, ukuwekwa na Bwana au Bwana alikuweka lakini ukabadilika. Ndio maana unaposoma kitabu cha Maombolezo, jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika, mawe ya patakatifu yametupwa, mwanzo wa kila njia. Kwa hiyo unaweza ukawa ulikuwa Bwana amekuweka lakini ukabadilika, au ulijiweka mwenyewe kuwa mchungaji. Kwa watu wanakuita mchungaji na wewe unajiita nani? Mchungaji, ila ukuwekwa na Bwana. Lakini pia saa nyingine huenda Bwana alikuweka lakini ukaacha kung'aa mbele. Lakini pia huna saa, hujui dalili za kuja kwa nani? Kwa Bwana wako. Au unazijua ila kuna vitu ambavyo vinakufanya ujifanye kama uzijui. Hiyo ni sifa nyingine ya mchungaji ambaye hafuati maelekezo ya Bwana. Lakini pia huna ratiba ya chakula, kwamba wakati huu watu wale hiki, wakati huu watu wale hiki. Huna hiyo ratiba. Huna hiyo ratiba. Sasa Bwana anasemaje kwa wachungaji ambao hawafanyi maagizo yake? Yeremia 23 fungu la kwanza. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Kauli ya Bwana ni kwamba ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Hiyo ni kauli ya kwanza ya Bwana. Tuone kauli ya pili ya Bwana kwa wachungaji. Zekaria sura ya 10 fungu la 3, neno la Bwana linasema, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji. Kwa Bwana anasema ameangalia kundi lake, Hakuna kwamba wachungaji hapana, kuna jambo. Sasa anasema ole wao wachungaji wanaoharibu kundi la nani? La Bwana, wanaoharibu kundi lake. Tuone pia na Yeremia 25 fungu la 34 hadi 36, anasema pigeni yowe enyi wachungaji na kulia na kugaagaa katika majivu, enyi mlio hodari katika kundi, maana siku za kuuawa kwenu
Nastaajabia mnyama huyu aliyepanda toka katika bahari.
zimetimia kabisa.
Nastaajabia maumbile yake, ni mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Nami nitawavunja vipande vipande, nanyi mtaanguka kama chombo cha anasa, nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbilia,
Nastaajabia hiyo sura yake, ni mchanganyiko wa wanyama watatu.
wala walio hodari katika kundi hawataokoka. Sauti ya kilio ya wachungaji na sauti ya kupiga yowe kwao walio hodari katika kundi.
Nastaajabia yale maneno ya makufuru kutoka kinywani mwake.
Kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao. Kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao.
Uwezo wake
Kwa hiyo wachungaji hawatakuwa na sehemu pa kukimbilia.
na kiti cha enzi amepewa na yule joka.
Hawa wachungaji ambao sio waaminifu kwa Bwana wao watakuwa sio waaminifu, watakuwa hawana sehemu ya kukimbilia.
Dunia yote
Bwana anasema kwamba mtakatwa vipande vipande.
ikamstajabia na kumsujudu mnyama huyu.
Kwa nini? Kwa nini Bwana anafanya hivi? Kwa nini Bwana anafanya hivi?
Kinywa chake kumtukana Mungu wetu.
Yeremia 50. Yeremia 50 fungu la 6 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza,
Ndugu nawe dada, upande gani?
wamewapotosha milimani, wamekwenda kutoka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Usijeyumba kama popo. Ndugu nawe dada, upande gani wewe?
Kwa hiyo Mungu anasema sababu pekee ya yeye kuwakatakata wachungaji ambao sio waaminifu
Usijeyumba yumba kama popo.
ni kwamba wamewapoteza kondoo wake.
Mnyama huyu kumbe ni ufalume ulioitetemesha dunia yote.
Wamepoteza kondoo wake. Wamewapotosha. Wamewapotosha. Ezekiel 34 fungu la 10 nasema, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao.
Bahari hiyo ni mataifa, ni makabila na lugha za wanadamu. Mchanganyiko ya sura zake yanaonyesha hila za moyo wake. Pembe zake ni wafalme 10 na vichwa vyake ni milima 7.
Kwa hiyo kumbe wachungaji walikuwa wanajilisha wenyewe. Yaani kuna mambo wanajilisha wenyewe, hawalishi wao nani?
Ametawala kwa nguvu zake bila kujali uwepo wa Mungu.
Kondoo. Sasa kuna mambo ambayo wachungaji wanajilisha wao badala ya kuwalisha nani? Kondoo wa Bwana.
Ndugu nawe dada, upande gani?
Kwa Mungu anasema itafika wakati itakoma. Sisi kama Waadventista wa Sabato tunategemea kwamba amri ya Jumapili itatangazwa hivi karibuni.
Usijeyumba kama popo. Ndugu nawe dada, upande gani wewe?
Kuna wachungaji wengi wanaofuatilia haya mambo yanayoendelea Marekani, lakini wengine wamekaa kimya,
Usijeyumba yumba kama popo.
wanaogopa, wanajilisha wao, wanajilisha wao, wanajilisha wao, hawataki kulisha kondoo wa Bwana, wanaogopa.
Amewanywesha mataifa yote mvinyo ya mafundisho ya uongo, na watu wa Mungu wengi nao wamenaswa kwa mapokeo ya mafundisho yake.
Sasa hawa wachungaji wanaojilisha wao wenyewe, hawalishi kondoo wa Bwana, hawa neno la Mungu linasema hawa hawana akili. Jambo la pili, hawa sio waaminifu kwa nani? Kwa Bwana wao. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayoendelea Marekani
Ameangusha kweli wa Mungu chini na kuyakuza mafundisho ya uongo.
ambayo wachungaji wanayafahamu. Wanajua kabisa kinachoendelea Marekani kuhusu utangazwaji wa amri ya Jumapili, lakini wamekaa kimya,
Amebadili, amebadili majira na sheria, kuwapoteza watu wa Mungu.
hawataki kuambia kondoo. Sasa Bwana anasema kwamba hawa kondoo watakuja kudaiwa mikononi mwao.
Ameondoa, ameondoa sikukuu za Bwana Mungu, kaweka zake za kujitukuza.
Toka 1844 inatakiwa tuwalishe watu ujumbe wa malaika watatu bila kuogopa, bila kutetemeka. Tuwalishe habari za papa, chapa ya mnyama, tuwalishe, tusiogope.
Ameifuta, ameifuta sabato ya uumbaji wake, matunda yake
Lakini ikiwa tunaogopa, Bwana anasema
Dominika.
ataondoa, ataondoa, atakutoa sehemu yako, ataweka watu ambao watalisha kondoo wake. Kwa kuna hatari kubwa sana ya kujiita mchungaji huku mbingu inatazama kabisa kwamba wewe sio mchungaji. Kuna wachungaji wanatamani kusema ukweli, wengine wamezibwa midomo wasiseme nini kinachoendelea Marekani.
Unabii waonyesha wakati umefika, jeraha.
Bwana kubariki. Karibu tena kwa somo lijalo.